Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kauli yake ile kazi iendelee. Tunaona kazi kweli inaendelea na kazi anafanya. Huu mradi tumeupokea kwa mikono miwili tena kwa furaha tele.
Ni tangia miaka ya 72, tangia ule mradi ulivyokufa, hatukuwa na mradi wowote wa maji.
Hali ilikuwa ni ngumu sana. Akina mama walikuwa wanapata shida kutisha ndoo kichwani. Pia isitoshe hata wanafunzi wetu pale shuleni walikuwa na mazingira magumu.
Tutoke hapa Matenje tufate maji. Mto ukijaa ni shida. Tunakunywa maji ya kwenye mto unatoka huko mbali ambao umezoa takataka chungu mzima. Kwa kweli maradhi milipuko ilikuwa chungu mzima. Lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kazi alizozitenda, aendelee kudumisha.
Kwa wilaya ya Nyasa tuna jumla ya vijiji 84, lakini kati ya vijiji 84 vijiji 39 vinapata huduma ya maji na vijiji 45 havina huduma ya maji kabisa. Lakini kwenye hivi vijiji 45 ambavyo havina huduma, kwa fedha za bajeti ya mwaka ambao tunaenda kuanza mwaka 2022 2023, tutapunguza kutoka vile vijiji 45 tutabaki na vijiji 20 na.
Mkoa wa Ruvuma tunatekeleza miradi 7 kwa fedha za ustawi wa jamii kupitia fedha za Uviko. Kama mlivyopitia baadhi ya miradi mpaka saizi, mmejionea hatua mbalimbali miradi ambapo imefikia. Kwa ujumla miradi yetu kwa mkoa wa Ruvuma imefikia wastani wa asilimia 52 ya utekelezaji, na ni mategemeo yetu kwamba hii miradi ya kutumia fedha za Uviko kufikia mwezi wa 5 tarehe 15 tutakuwa tumekamilisha, ili wananchi waweze kupata huduma lengwa ya kupitia hizi fedha za Uviko na hii miradi ya maji. Kwa ujumla kwa mkoa wa Ruvuma tuna miradi mingi ambayo inaendelea kutekelezwa na ambayo imekamilika, ambayo imesababisha kutokea asilimia 56 ya upatikanaji wa maji mpaka sasa hivi tunavyoongea inafika asilimia 68 ya upatikanaji wa maji kwenye mkoa wa Ruvuma. Lakini kwa vijijini ndio asilimia 68, kwa mjini ni karibu asilimia 86. Kwa hiyo tunategemea miradi ikikamilika yote ambayo ipo inaendelea kutekelezwa kwa kila wilaya, coverage ya maji kwa vijijini itafika asilimia karibu 75 na kwa mjini kwenye asilimia 88.